Lakini kubwa, hizi ni nyakati nzuri kwa mpira wa miguu Tanzania. Tunafanya vizuri na ili ukiacha ushabiki wetu na vitu vingine vyote, ni nafasi ambazo pengine tunaandika historia na haitakaa ijirudie. Tunafanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayachukulia poa pengine, na ningewaomba tuyashereheshe kweli kweli. Mpira wetu umepanda sana, hukuwa unaamini kwamba siku moja tutakuwa na vilabu ambavyo vinaweza kucheza fainali za mashindano makubwa kabisa barani Afrika kama kitu cha kawaida tu. Ni kwamba hatuingii kwenye mashindano sasa hivi kushiriki, tunaingia kushindana na tunafanikiwa. Na moja ambalo nalisema ni kwamba kuna uwezekano mkubwa safari hii tukawa pia mabingwa wa kombe hili, miongoni mwa makombe makubwa kabisa ndani ya vilabu barani Afrika. Tuache figisu figisu, tuombeane Mungu. Hii ni kwa ajili ya Tanzania, hii ni operation ya nchi. Lakini hali kadhalika ni wapongeze sana Simba. Tunafahamu sisi kwamba mngekuwa na uwezo wa kufanya haya yote mliyofanya wenyewe, lakini serikali imeingiza mkono ili muone kabisa ya kwamba tuko na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha michezo nchini kwetu inapata hadhi inayoistahili. Kwa hiyo nilikuja mimi kuiwakilisha serikali ya awamu ya sita kuleta salamu za rais, na tumeongea vikao kadhaa toka nije na viongozi wa klabu, lakini tumepata nafasi mpaka jana usiku kuongea na wachezaji, kuwatia moyo, kuhakikisha tunakwenda kushinda mchezo huu, na tumepata matokeo, tumeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hongera kwa Watanzania wote kwa kuunga mkono michezo, kwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika kipindi ambacho sisi tunaishi kama Watanzania kuliko wakati wowote mwingine. Na niwatakie kila laheri kwenye mchezo wa fainali ambao Simba inakwenda kuiwakilisha nchi yetu.